Mimi naitwa Salum Othman, ni meneja wa sheria na bidhaa kutoka Benki ya Amana. Leo hii tupo hapa katika wilaya ya Ruangwa kwa siku takriban ya tatu sasa. Tumefika hapa tangu Jumamosi katika safari iliyokuwa na changamoto mbalimbali. Amana Bank pamoja na JAI kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa wilaya ya Ruangwa tumefanikiwa alhamdulillah kuwaleta madaktari bingwa na bingwa bobezi, yani specialist na super specialist katika fani mbalimbali. Tulichojifunza sisi ni kwamba jamii hizi za ambazo ziko pembezoni ya miji especially zinahitaji sana na zina uhitaji mkubwa sana wa afya. Tangu tumekuja hapa unaweza ukadhani kwamba watu watakuwa wanapungua, lakini kadri siku zinavyozidi basi watu nao wanakuwa wanaongezeka. Kwa hiyo napenda mimi kama staff wa Amana Bank kushukuru kwanza management kwa sababu fikra hii ni fikra kubwa, ni fikra nzuri, ni fikra ambayo inalenga kuwasaidia Watanzania wenzetu kuwafikia katika matatizo yao mbalimbali, hususan matatizo ya afya. Madaktari hawa ambao ni mabingwa na mabingwa bobezi wamekuja hapa Ruangwa katika safari iliyokuwa na mikiki mikiki mizito kidogo, tukikumbuka kwamba njia yetu haikuwa bado imekaa vizuri sana, lakini madaktari hawa cha kujivunia zaidi ni kwamba wanaifanya huduma hii pasi na kuchaji shilingi 10. Sio sisi benki tunawalipa wao, wala kuna mtu mwingine yote ambao ni wao wenyewe wanatuambia, kama vile ambavyo benki imejitolea kufacilitate kambi hii, na sisi madaktari bingwa kabisa na bingwa bobezi tumejitolea katika kufacilitate kambi hii kwa kutoa bure huduma zetu. Na hii inaeleza kwa kiasi kikubwa ni jinsi gani kwamba Watanzania ni wahitaji wakubwa sana, especially wenzetu ambao wapo pembezoni pembezoni mwa miji ni wahitaji wakubwa sana wa huduma hizi za afya. Na sisi kama Amana Bank kwa kweli hili ni jambo ambalo hatujifaharishi nalo sana, lakini ni jambo ambalo tunaendelea kujifunza na tunalichukulia kwa userious mkubwa kwamba kumbe ipo haja, tukiacha tu kujikita kwenye kutoa huduma ambazo tunasema ni ethical financial services, ipo haja ya kujikita zaidi na kuongeza jitihada zetu katika kuwasaidia watu kama hawa na kuwafikia katika maeneo yao mbalimbali.
Baada ya kufika hapa katika mji wa Ruangwa na kubaini ukubwa wa kambi na kuona madaktari tuliokuja nao ni wachache, tumeweza kuwaomba watu wa Amana watusafirishie madaktari ziada watano kulingana na ukubwa wa kambi na wingi wa watu. Alhamdulillah, uongozi wa Amana umekubali, na hivi tunavyozungumza tayari gari imeshatumwa, DMO ametoa gari kwenda kuwapokea madaktari katika uwanja wa ndege mkoani Mtwara. Kikubwa cha kuzingatia ni kwamba taasisi hii kwa kushirikiana na Benki ya Amana imeandaa kambi hii ya kibingwa. Ni madaktari bingwa, mabingwa bobezi, kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo wananchi wangezifuata Dar es Salaam, waandikiwe rufaa kwenda Dar es Salaam, wanazipata hapa.
Kwa majina naitwa Dr. Sikudhani Muya, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road. Tunawashukuru sana Amana Benki kwa kutuwezesha kufika hapa. Uhitaji ni mkubwa. Hospitali zipo, lakini pia huduma ya madaktari bingwa sio kubwa, kwa sababu kama tunavyojua system ya rufaa ilivyo, hospitali ya wilaya mara nyingi madaktari bingwa kama wapo ni wachache sana. Kwa hiyo uhitaji wa wananchi kuona na madaktari bingwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ili huduma hii ifanyike lazima kuwe na sponsors. Kwa hiyo Amana Benki ndio sponsor wetu kwa eneo hili, na tunawaomba, uhitaji wa wananchi ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunaomba Amana Benki zoezi hili liwe ni endelevu ili tuweze kuwafikia wananchi wengi zaidi wenye uhitaji wa kuonwa na madaktari bingwa.
Mimi naitwa Dr. Faisal Said, mganga mkuu halmashauri ya wilaya ya Ruangwa. Lengo la kambi yetu hii ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma hizi za kibingwa karibu na wananchi. Kwa kiasi kikubwa ndani ya wilaya yetu hatuna madaktari bingwa, na kwa hivyo wagonjwa wetu ambao wanahitaji huduma za kibingwa wanalazimika kusafiri kwenda Lindi mjini, kwenda Mtwara na wengine kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kufata huduma za kibingwa. Kwa hiyo kufanyika kwa kambi hii na kufanikiwa itarahisisha kuhakikisha kwamba zile huduma za kibingwa ambazo baadhi ya wananchi walikuwa wanazikosa kwa sababu ya kukosa nauli na uwezo wa kusafiri wanazipata ndani ya wilaya ya Ruangwa.